Dawa ipo na inaeleweka, halafu mgonjwa hataki kuitumia. Uwepo wa dawa haumaanishi uponyaji. Dawa inatakiwa itumiwe kwanza, mwenye kuitumia aamini, akubali kwamba dawa hii itaniponya, na kisha kuamini hivyo anaitumia na anapona. Yesu alikwisha kufa msalabani kwa ajili yetu sote. Damu azizi yake ilikwisha kumwagika kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako. Baba aliyetufundisha juu ya imani na matumaini alisema hapa ni vema kila siku kila mmoja wetu akatamka neno hili: Yesu alikufa kwa ajili yangu. Mungu ananipenda, Yesu alikufa kwa ajili yangu, na mimi ninatakiwa sasa nichukue hatua ya kuishi kadiri ya sheria ya huyo aliyekufa kwa ajili yangu, kwa sababu Yesu yuko pamoja nasi. Moto wa mapendo unawaka, lakini hauwezi kuunguza mioyo yote. Unaunguza mioyo ile tu inayotambua uwepo wake na inayojisogeza kwake. Hiyo inaunguzwa kama vile chuma kiunguzwavyo na kuondolewa uchafu wote na kubaki kisafi. Mioyo inayounguzwa na moto wa mapendo wa Mungu katika Bwana wetu Yesu Kristo inatakaswa na vinyago vyote na uchafu wote na inabaki kuwa safi. Wapendwa, Mtume Paulo ameeleza namna gani huyu Yesu alivyojitoa kwetu, na hilo lingetakiwa liwe ndio msingi wa tafakari yetu mbele ya msalaba, kwamba huyu Yesu yuna namna ya Mungu na hakukoma kuwa na namna ya Mungu, lakini kule kuwa sawa na Baba, kuwa na hali ile ya Mungu sawa kabisa na Baba, hakuona kwamba ni kitu cha kujivunia, cha kung'ang'ania, bali alinyenyekea, alishuka, akachukua hali yetu hii ya ubinadamu, akawa mnyonge katika unyonge wetu wa kibinadamu. Tukumbuke namna alivyozaliwa kule pangoni Bethlehemu, namna ambavyo aliishi maisha ya dhiki kabisa, namna ambavyo alidhulumiwa mpaka kiwango cha mwisho cha kuteswa na kufa msalabani. Yote hayo aliyakubali kwa sababu alitaka sisi tuliokuwa tumetumbukia shimoni, shimo la uharibifu, tuweze kuinuliwa na kupandishwa. Sisi ambao tulikuwa tumepoteza hadhi ya ubinadamu, utu ule ulikuwa umeharibika, tulihitajika kuinuliwa na kurudishiwa hadhi ya utu. Adamu mpya, Yesu Kristo anataka atuambukize utu mpya aliyouleta kwa njia ya umwilisho wake katika tumbo la uzazi la Mama Bikira Maria. Leo sisi tunautukuza msalaba, lakini kabla ya kuutukuza msalaba tunafanya tendo la toba mbele ya msalaba, kwa sababu tunaamini kwamba kilichompandisha hapo msalabani Bwana wetu Yesu Kristo ni dhambi zetu, na hivi tunaona uchungu kwa dhambi zetu. Lakini baada ya kuona uchungu, tunaona fahari kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu msalaba huo umetuondolea hali ile iliyokuwa mbaya, imetuondoa katika uozo wa dhambi na kutuingiza katika manukato ya utakatifu wa Mungu. Basi tutumie nafasi hii kujisogeza mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo wa msalaba, kuomba kwamba kila mmoja wetu awe ni mwaminifu katika vile viapo vya ubatizo ambavyo leo tutavirudia hapa, wakati hawa ndugu zetu wanaapa, wanarudia ili waweze kupokea sakramenti ya kipaimara.
Tuwe waaminifu kweli kweli. Kristo yeye ni mwaminifu,